Halmashauri ya manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam leo imezindua kampeni ya kufanya mazoezi kwa watumishi wa manispaa hiyo, ikiwa ni agizo la makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan la kuwataka watumishi wote wa serikali kufanya mazoezi kila Jumamosi ya pili ya mwezi ili kupunguza na kukabiliana na magonjwa yasiyokuwa ya maambukizi.
Wa wilaya ya Ilala Sophia Mjema, katibu tawala wa mkoa pamoja na viongozi wengine wa manispaa Ilala wamejitokeza katika zoezi hilo, ambapo walifanya jogging na mbio za pole, ambapo walihitimisha katika viwanja vya Mnazi Mmoja, ambako pia walifanya mazoezi ya viungo. Akizungumza na klabu za jogging, wananchi pamoja na wafanyabiashara maarufu machinga waliojitokeza katika uzinduzi huo, Mjema amesema mazoezi yana umuhimu mkubwa katika kuimarisha afya, lakini pia kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza ambayo yanatokana na mwili kutokuwa na mazoezi ya kutosha.
Kufanya mazoezi haya kutatupa sisi nguvu, akili na kunoa ubongo wetu ili tuweze kufikiria kwamba kuna fursa gani za kuendelea kuijenga Ilala yetu. Tutaondokana na vile vishawishi ambavyo sasa vinavyokutokea.
Halmashauri ya manispaa Ilala imepitisha kwamba kila Ijumaa saa 10 jioni tutafanya mazoezi katika uwanja wa J Kikwete ili kuimarisha miili yetu, lakini pia kuendana na kauli mbiu ambayo iko hapa mbele yetu.
Hata hivyo, watumishi wa manispaa hiyo waliojitokeza walikuwa wachache, ambapo katibu tawala Bi Teresia Mbando alimwagiza mkurugenzi wa manispaa hiyo kuhakikisha watumishi wote wa manispaa hiyo wanatia agizo la makamu wa rais la kushiriki mazoezi bila kukosa, huku naibu meya akivihakikishia vilabu hivyo kuvisaidia katika masuala ya ujasiriamali.
Kwa hiyo mkurugenzi, naomba usimamie maelekezo ya serikali. Watumishi wanatakiwa kushiriki na wananchi katika kutekeleza agizo hili lililotolewa na serikali, wala sio kwa kufanya hiari.
Changamoto mmezitoa na maombi mmeyatoa. Kwa niaba ya ofisi ya mstahiki meya, nisikilizeni vizuri, kwa niaba ya ofisi ya mstahiki meya, ofisi ya wilaya ya Ilala ya mama yetu Mjema, tutaiwezesha ili kutatua hizi changamoto. Mnasemaje?
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.